Watu wengi wameamini kabisa kwamba Zuchu ndio basi tena atakuwa ameondoka WCB kwa sababu ya kigezo ambacho kimekuwa kikitrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye kufuta utambulisho wa kuwa ni msanii wa WCB, yani kuwa under WCB ndio sababu kubwa ya yeye kuondoka WCB. Lakini hapa tulizozipata sisi zinatoka ni za wapi?
Za ndani chini ya kapeti.
Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunazungumza kuhusiana na Zuchu kubaki Wasafi, ingawa kuna hiyo kitu ambayo imeweza kutokea kwa sasa.
Yeah.
Kwanza kwa Zuchu kuweza kufuta utambulisho wake kwamba ni msanii ambaye anapatikana wapi, imewapa shock, yani imewashtua mashabiki wengi.
Of course. Sababu yani kwamba anamaanisha sasa hivi ni msanii huru.
Msanii huru ambaye hana lebo.
Yeah. Hana lebo yeyote.
Sawa, sasa hapa tunazungumza sababu ambazo zitakuwa ni wazi kabisa kwamba Zuchu atabaki kuwa msanii wa Wasafi. Niamini mimi.
Na kuamini na unawaaminisha Watanzania wengi sana sasa hivi wanaanza kukuamini kabisa, wanakaa na kusikiliza, wanataka kukuamini.
Nielewe mimi, unaelewa? Zaidi ya milioni 60. Zuchu hawezi kuondoka WCB
Why?
kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu, tuachane kwanza na mkataba wa Zuchu, ila ukiangalia wasanii wa kike waliopo Tanzania ambao wanajitegemea, nitajie msanii mmoja wa kike hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri zaidi ya Zuchu.
Yeah. Nani?
Nandy hafanyi vizuri zaidi ya Zuchu.
Maua Sama, Sarafina.
Hafanyi vizuri zaidi ya Zuchu. Hafanyi vizuri zaidi ya Zuchu.
Wote hao.
Yaani Zuchu yuko juu yao ingawa amewakuta.
Asa Zuchu si lebo inambeba, ila Nandy
Sasa ndio maana nikasema
Nandy anafanya vizuri bana. Nandy.
yaani wewe hujaelewa maana yangu. Yaani maana yangu sio kwamba hawa hawafanyi vizuri. No. Kwani Alikiba hafanyi vizuri? Marioo hafanyi vizuri?
Anafanya vizuri sana sana.
Kwa nini Diamond anakuwepo pale? Kwa sababu yani unajua kwenye maisha haya kuna namna mwenzako tu atakuwepo hapo juu hata kama unafanya vizuri. Nandy, Maua Sama, Fina, nani mwingine, wote hao wasanii wa kike, sawa?
Fina.
Ukimtaja hata Rose Ndauka, wote
Rose Ndauka naye ni msanii, mwana hip hop.
ni msanii wa hip hop, msanii wa kike wa hip hop. Hayupo msanii wa kike wa hip hop hapa nchini Tanzania kwa sasa kama Rose Ndauka. Weka hiyo kwenye rekodi. Nani sasa?
Rosalie anataka kuimba na Rick Ross, kamtaja Rick Ross.
Achana na Rose Ndauka, anachana. Sasa ambacho nakizungumza hapa kwamba kwa nini Zuchu hawezi kuondoka, kwa nini Zuchu hawezi kuondoka kwenye lebo ya WCB?
Bongo wanafiki.
Nikakwambia kwamba nitajie msanii wa kike ambaye yupo juu ya Zuchu. Umenitajia hao, lakini hao wote wako chini ya Zuchu. Yaani sio kwamba hawafanyi vizuri, lakini unapozungumza jina la Zuchu na namna ambavyo pia mataifa yamekuwa akimchukulia Zuchu ni tofauti na hao wengine. Alafu kingine, Zuchu yupo kibiashara zaidi, umeshanielewa? Tofauti na Nandy analea, umeshanielewa? Yaani anafanya muziki kwa sababu alishafanya na ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Oh.
Sio kwamba anafanya muziki kukimbizana kama ambavyo anafanya Zuchu.
Yani Nandy sasa hivi anafanya mziki ile, yani sio kwamba Zuchu sasa hivi anafanya mziki biashara.
Passion, yani, sio Zuchu toka ameingia Wasafi, toka anatambulishwa anafanya muziki biashara.
Biashara, katumwa biashara ya mziki na mama yake.
Yani pale yupo kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ukiangalia Nandy anafanya hivyo, umeona kawaida. Maua Sama akiamua kutoa nyimbo zake nyingi ataimba na Alikiba. Yani anafanya kwa sababu anapenda, afu alishafanya way back kule na nyimbo zake na ana kipaji hiko, umeona?
Yeah.
Sio kwamba anafanya kukimbizana kwamba leo afanye hili li trend, afanye lile li trend.
Yeah. Ila sema ila kwa wasanii wa kike ujue yani wako chini sana, wako down sana.
Ni wachache.
Zuchu kidogo ndo anawaamsha amsha.
Si ndio? Sasa ndio maana nikakwambia Zuchu, nikakutajia hao ukanitajia hao wasanii, nikakwambia kwamba ni moja kati ya kitu ambacho pia ni sababu kubwa sana ya Zuchu kutokuondoka pale Wasafi.
Hiyo ni ya kwanza.
Yaani hiyo ni sababu ya kwanza, ni kwa sababu hakuna msanii ambaye yuko juu ya Zuchu.
Hiyo sababu ya kwanza. Sasa sikiliza, napingana na sababu yako. Kwa nini? Umesema kwamba hakuna msanii wa kike ambaye juu ya Zuchu.
Yuko juu ya Zuchu.
Sasa si ndo anatoka sasa. Kwa sababu sasa hivi sikiliza sasa.
Aya, nilikuwa sijamaliza sasa, ndio unaenda ngoja nimalizie sasa. Sijakwambia kwa nini hakuna msanii wa kike ambaye yuko juu ya Zuchu. Sawa? Kwa sababu Zuchu yuko juu ya hao wasanii wote Kwa sababu yuko kwenye lebo ya WCB. Haya, uliza swali lako.
Sasa haya, mi point yangu iko vipi? Sasa hivi sasa Zuchu anataka kutoka kwa sababu sasa hivi hata ukimuuliza nani, ukisema kwamba Zuchu yuko juu zaidi yako, atakwambia kwa sababu Zuchu sasa yuko juu zaidi yangu, lakini mimi najitegemea, Zuchu anakuwa juu sababu ya lebo. Sasa Zuchu anataka kutoka kuziba hizo kelele kwamba Zuchu yuko juu zaidi yako. Hakuna, Zuchu anajitegemea na mimi najitegemea.
Yaani Zuchu akitoka WCB, nitajia msanii wa kike ambaye amepotea kabisa, Mwasiti.
Mwasiti.
Ndio kitakachomtokea.
Yaani kwamba atashinda.
Hatosikika.
Zuchu anaandika mwenyewe.
Shida sio kuandika tu. Kwani wasanii ambao wasanii kama haya Mwasiti niliokutajia anaandikiwa na nani?
Wasanii wengine wa kike wanaandikiwa. Mwasiti.
Mwasiti yule ni mwimbaji.
Mwasiti ashaachana na muziki.
Haya, msanii mwingine huyu Ruby. Kuna msanii kama Ruby hapa nchini Tanzania wa kike kwa kila kitu.
Kwa kuimba kwa sauti. Labda kwa sauti.
Performance yule mtoto wa kike, sijui ni mama, samani ni mama, sio?
Ruby sikiza.
Ruby, ipo unamjua Ruby au wewe mwaka gani wewe? 2000 eti? Wewe utakuwa hujui.
Ruby kilichomfanya apotee kimuziki ni mahusiano.
Sio mahusiano, hamna.
Unalijua? Sure, mahusiano ndio amemfanya apotee.
Wewe Ruby umekuja kumjua hivi karibuni baada ya kumuona ameingia sijui kwenye mahusiano. Ruby yule, kwa watazamaji wanaotizama wanamjua Ruby naye mzungumzia mimi.
Hata namzungumzia mimi hapa ni mahusiano.
Wewe unaijua THT wewe, unaikumbuka, unajua Fiesta wewe.
Yeah.
Huyo Ruby sasa ndo nakuzungumzia hapa. Hakuna msanii wa kike kipindi hicho, kuna Vanessa, Ruby. Ai wewe. Wewe kuna kina Lina, kuna nani mwingine huyu ambaye saizi Ray C, lakini Jide.
Lady JD.
Hakuna msanii, ndio maana nikakwambia hakuna msanii. Ruby anaandika mwenyewe, lakini yuko wapi? So unakumbuka kuna tetesi ambazo zilisemekana alikuwa anatakiwa pale Wasafi, afu alivyozingua ndo hizo mambo zikatokea.
Alafu inawezekana Ruby hujui akaenda Wasafi.
Ruby
Zuchu akitoka katika wasanii sita.
hamna, hawezi. Hamna, Ruby tayari age go. Yaani sio msanii wa biashara sasa hivi, ana maisha yake mengine.
Hata ama.
Ndio maana nikakwambia kama Zuchu atatoka Wasafi, awe anajua kujiandikia mwenyewe, sawa? Awe anajua kujifanyia promotion mwenyewe. Wanasema the show is over.
Mama yake anamsimamia.
Kwani mama yake yuko wapi?
Alijakoba kaachana na muziki. Kaachana na muziki.
Kwamba ataweza kumsimamia?
Afu muziki wao sasa hivi hausikilizwi.
Unajua muziki unahitaji mchaka mchaka. Unajua, ngoja nikwambie, unajua watu wanazichukulia poa hizi lebo. Yaani unaweza ukaichukulia WCB kama inawanyonya watu, si ndio? Lakini nguvu ambao wanaifanya WCB kumfanya mtu awe pale juu, bana, hiyo nguvu sio ya kitoto.
Of course nguvu kubwa anatumia.
Ndio maana sawa, wewe kuna nani alikuwa anamjua hapa D Voice? Nani niambie?
D Voice alikuwa anajulikana bana.
Sio huyo ambaye alitoa hicho kinyimbo watu wakakifuatilia afu baadaye kikaisha.
D Voice kuna ile kuachana shingapi ile sijui ya D Voice.
Sasa wewe unajua wewe unazungumzia kitu, tunachanganyana kitu kimoja.
Wewe umechelewa kumfuatilia D Voice.
D Voice sawa, basi. Niambie nani anamfuatilia Rich Mavoko huyu ambaye hayuko WCB?
Hapo sawa.
D Voice ambaye unamzungumza wewe, sawa? Unajua kuna ile watu wanajua ameimba nyimbo fulani. So wanamfuatilia. Sasa hizi D Voice watu wanamfuatilia. Unajua tofauti ya tofautisha mimi kipindi kile Rich Mavoko yuko Wasafi, nilikuwa namfuatilia.
Amefanya nini Rich Mavoko leo?
Nilikuwa nakurudisha nyuma kipindi Diamond anafanya kazi na Kifesi, Kifesi anapiga picha.
Katoka na nani?
Mimi nilikuwa nafuatilia picha za Kifesi, yani namfuatilia Kifesi. Umeshanielewa?
Ndio.
Kipindi Mwarabu Fighter anafanya kazi na Diamond, watu wanamfuatilia Mwarabu Fighter. Umeona? Umeshanielewa?
Yeah.
Iko na ambacho nakizungumza.
Kwa kwamba
Kitendo cha msanii kufuatiliwa ni tofauti na msanii kujulikana. Wewe unaweza kuwa unamjua Bright, lakini humfuatilii. Bright amelalamika hapo, anapitia hali ngumu, si ndio?
Of course. Yeah.
Watu wanajua tu kuna Bright lakini hawamfuatilii. Ndio maana paka na yeye ameamua kuzungumza kitu kama hicho ili watu waendelee kumfuatilia. Unaipata pointi yangu sasa mdogo wangu hapo?
Okay. Na kugeti.
Kwa hiyo unachokuambia kwamba Zuchu akitoka WCB the show is over, maana yangu ni kwamba watu wataacha kumfuatilia Zuchu. Yaani atapewa kipindi cha, kwa mfano
So kwamba watu wataanza kumfuatilia sana Zuchu anatoka na nani? Ni bwana yake mpya yupi baada ya kuachana na Diamond?
kwa kipi sasa? Yani kwamba Zuchu ni nani, kwamba eti mahusiano yake ya trend kuliko
Sasa si mtu ambaye amedate na Diamond na amemwendesha sana afu.
huyo. Walikuwepo akina Zari wakafuatiliwa wametoka na nani, wako wapi? Walikuwepo Tanasha akafuatiliwa baada ya kuachana na Diamond, yuko wapi? Umeshanielewa? Sijui kama unanielewa pointi zangu.
Nakupata.
Kwa hiyo Zuchu akitoka pale Wasafi, kumfuatilia kunaisha miezi miwili mitatu baada ya rumors za kuzungumzwa kwamba kilichomtoa Wasafi, sababu, Kwa nini Diamond amekubali Zuchu aondoke? Yaani zitazungumzwa hizo, alafu baada ya watu kushajua ni nini na nini, wakashazungumza na nini, siku Diamond atakayokaa hivi pale Wasafi. Tena hata miezi mitatu nimekupa mingi. Ila Diamond siku ambayo atakaa Wasafi, Wasafi TV pale, wakamuoji, akazungumza.
Yeah.
Unakumbuka kilichomkuta Willy Paul?
Yeah.
Wakati Diamond hajazungumza, Willy Paul alikuwa na trend.
Yeah, of course.
Umeona, ametrend sana kwamba Willy Paul anazungumziwa kapigwa, sijui mara kafanyaje, sijui Diamond kafanya. Lakini the moment Simba Chibu alipokaa akasema bana, mimi ni 1 2 3, kilichotokea ni hiki na hiki, the show is over.
Kasema sijui takataka.
Nani aliendelea kumfuatilia Willy Paul?
Asi Willy Paul, Zuchu jua ni Zuchu.
Narudi sasa kwako, narudi kwako, narudi kwako sasa.
Zuchu ni Zuchu.
Unaona Harmonize alivyo maintain.
Yeah.
Sawa? Yule ni msanii wa kiume ambaye alikuwa anaenda kufunga mitambo na Diamond ya Wasafi TV.
Naona.
Sijui kama unaelewa.
Na understand.
Yani Diamond mwenyewe anakuambia ni mmoja kati ya wasanii ambaye kila hatua niliyokuwa naipiga mimi alikuwa nyuma yangu. Yani alikuwa hapa. Kwa hiyo anajua kila kitu.
Yeah. Cha Diamond.
Yani anajua nini?
Asa Harmonize ndo alikuwa asa Zuchu analala kitanda kimoja, chumba kimoja na Diamond.
Unachanganya maharage wewe.
Kwenye kila show ambayo Diamond anapiga lazima utamkuta Zuchu.
Sasa sikiliza nikwambie.
Unafikiri Zuchu atashindwa ku maintain kama sasa hivi anavyo maintain Harmonize?
Hakuna mtu okay sawa. Hakuna mtu mpumbavu ambaye aliwahi kung'atwa na nyoka, sawa, alafu akarudi kupita pale pale. Sijui kama unanielewa. Hakuna mtu mpumbavu ambaye alishawahi kung'atwa na nyoka kwenye kile kichaka au kwenye lile shimo, alafu bado akarudia zile zile njia.
Na subiri, nishakuelewa kitu ambacho nataka kukimaanisha. Kwamba nataka kumaanisha kwamba Diamond hawezi
Sio mpumbavu kiasi hicho Diamond amuonyesha kila kitu Zuchu ambacho yeye anakifanya au anakipitia kwenye muziki.
Harmonize.
Yaani ngoja nikwambie, Diamond wakati yuko na Harmonize kipindi kile, Diamond alikuwa anataka kutoka, sawa?
Yeah.
Na Harmonize naye pia alikuwa kwenye process za kutoka. Kwa hiyo wakati huo Diamond alikuwa anatafuta vitu vingi sana ili viweze kumtoa.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Na kila hatua ambayo alikuwa anaipiga alikuwa na mtu mzima Konde nyuma. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa ukija kuangalia mafanikio ambayo Diamond tayari kaisha yapata kwa sasa, sio yule Diamond wa kipindi kile ambacho alikuwa anahangaika anaenda huku kutafuta makolabo na kina Davido kwenda nje na nini, ashapita huko.
Yeah.
Alafu amekuwa sio kijana yule, ni mwanaume alishakuwa, ameshapitia mambo mengi sana, mtu mzima sana.
Mtu mzima.
Kwa hiyo hawezi kuwa anaweka kila kitu mezani kwa Zuchu hata kama ni mpenzi wake. Ndio maana hata mapenzi ya Diamond na Zuchu yamekaa kibiashara.
Sasa si ndio vitu ambavyo ndio pointi ambao nataka uje, kwa sababu mapenzi yao yamekaa kibiashara. Kwa hiyo Zuchu anaweza akatoka pale WCB akatafuta tu mtu yoyote ambaye atatumia penzi lake kwa biashara.
Unachanganya vitu, sawa? Diamond akiamua kumpoteza Zuchu, hata yupo pale WCB ni sekunde hii.
Moja.
Kama Zuchu asingetoka kimapenzi na Diamond Platnumz, sawa, afu akaendelea kufanya muziki wake, sidhani kama Zuchu huyu ambaye tunamzungumza sasa hivi angekuwepo.
Angekuwepo sababu ya kipaji chake.
Sometimes kipaji hakina hiyo kitu ambayo tunaizungumzia hapa.
Sure. Kwa sababu subiri. Subiri. Ngoja, ngoja. Zuchu ameanza kujulikana pale WCB kwa kazi ambazo alikuwa anazifanya. Yaani kwa mziki ambao alikuwa anaimba.
Achana, okay, ngoja nikwambie sasa. Zuchu ameanza kujulikana WCB, sawa? Ngoja, unajua umechanganya. Diamond ni mfanyabiashara.
Mkubwa sana Tanzania.
Yaani Diamond alichokuwa anakifanya, sawa? Zuchu sawa kaanza kuimba. Angalia toka Zuchu anatoka pale WCB, akienda sehemu yoyote, event zile za mwanzo zote ambazo Zuchu yupo, yani ndo ametoka WCB, alikuwa anaingia na nani kwenye red carpet? Hata kabla hawaja address kwamba wanatoka kimapenzi.
Diamond. Diamond.
Ushakuona Zuchu anaingia red carpet peke yake ni mara chache.
Yeah, alikuwa anaingia sometimes.
Mwanzoni mara chache, ila mara nyingi alikuwa anaingia na Diamond. Ikatengeneza attention kwa watu, wakaanza kumwandika Zuchu na Diamond walivyoingia. Sijui kama wanaelewa Zuchu na Diamond walivyofanya 1 2 3, na Diamond alitumia muda mwingi sana na Zuchu ili kuweza kumtengeneza watu waweze kumwandika na kumzungumzia.
Yeah.
Ndio maana leo hii tunamzungumzia huyu Zuchu. Kama Zuchu angebaki single akadate na mtu mwingine tu ambaye sisi hatumjui, yeye ndo akamleta, mimi nakuhakikishia hapa Zuchu asingekuwa hivi.
Yaani Zuchu asingekuwa Zuchu ambao sasa hivi tunamzungumzia.
Huyu wa moto hivi. Unajua Zuchu ni wa moto sana. Na umoto wake unatokana na kile ambacho tayari Diamond Platnumz amekiwekeza.
Of course.
Yaani sio kuwekeza nguvu, kuwekeza ule utu wake pale. Yaani yale mahusiano yanasababisha Zuchu azidi kuwaka kama hivi. Achana masuala ya nyota sijui nini. Yaani ile Diamond kuwa naye tu hivi kimahusiano.
Yaani subiri. Kitu ambacho mimi ninachokupinga.
Tatizo watu wengi tunamchukulia Diamond kama msanii mdogo.
Kitu ambacho mimi nakupinga ni nini ujue? Mimi naamini kwamba Zuchu sababu ya sisi hapa ukiachana na mahusiano, sababu ya sisi kumzungumzia ni the way yani alipotokea. Kwamba mama yake ni msanii, watu mtoto wa Khadija Kopa anaimba
Hapana. Hapana. Yaani sikia, mimi na kipaji sio wewe uelewi, kipaji hapo hakimati.
na kipaji chake ambacho na anavyokitumia.
Yaani kipaji hapo sio kitu.
Okay, to just imagine Zuchu akatoka na D-Voice.
Kimapenzi. Wiki.
Atuzungumzungu.
Wiki. Yaani wiki tu afu inakata. Wiki. Si tuko hapa. Sio hata Divoice mbona umeenda huko, yani itaonekana kama ni uchafu.
Kweli.
Unajua sometimes yani inaonekana kama wanachafua lebo. Umeona? Yaani kwa mfano saizi Zuchu ameachana na Diamond Platnumz, sawa? Kimapenzi. Yoyote yule atakayetoka naye kimapenzi, sawa? Kwamba wakadai hao ndio wapenzi kwa muda huo. Penzi lao lidumu kwa muda mrefu. Yaani sio kimahusiano, kikuzungumziwa. Sijui kama unanipata. Yaani wewe unachanganya vitu vingi. Sawa, Zuchu ana kipaji, hakuna ambaye anakataa.
Yeah.
Zuchu ana kipaji, anajua kuimba. Kwani ni wasanii wangapi wanajua kuimba? Wengi, jibu unalo. Sawa, wanajua kuimba vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini why hawazungumzii? Utasema kwa sababu hawapo kwenye lebo.
Hawajataka kuzungumziwa.
Hamna mtu ambaye hataki kuzungumziwa wewe, hayupo.
Hawajataka kama Nandy sasa hivi hataki kuzungumziwa.
Kwani kama hataki kuzungumziwa, kwa nini kuna caption huwa anaziandika kwenye mitandao ambazo zinaleta taharuki? Maana yake ni kwamba anataka attention, vitu viende. Hapa Tanzania hakuna muziki ambao unaenda bila attention. Ni watu wachache sana wanaopeleka muziki bila attention. Na ukiwaangalia sasa, ngoja nikwambie, Marioo kapiga show, sawa?
Jay Melody, Marioo.
Kafanya show ya The Godson, si ndio?
Yeah.
Kesho yake kulikuwa kuna nini kimeendelea? Watu walichoma gari, unajua.
Of course. Yaani sio kesho yake, siku ile ile ya ule ule usiku.
Huo huo usiku we. Usiku watu walichoma gari. Niambie nani alidiscuss show ya Marioo? Niambie nani alizungumzia?
Asi kuna tukio kubwa ambalo limetokea la kushtusha.
Mimi ndo maana nakwambiaje, sawa?
Show ni tukio ambalo lilikuwa limezoewa, lakini yali ni tukio ambalo ni jipya limetokea.
Ndio maana nakwambia sawa. Yaani unapokuwa na watu wenye strategy, sawa, inakupa wewe nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Yaani hata kama Zuchu alikuwa hana mpango wa kudate na Diamond, ila kama management wamekaa, watu wenye mipango wamekaa wakasema bana, wewe biashara yako ili iende inabidi tupite 1 2 3. Inabidi upite, ndio maana tunamuona Zuchu huyu hapa. Hizo ni strategy, eh?
Sasa wamempa stress. Sasa wamempa stress mtoto watu.
Ndio maana nakwambia mzigo ambao yuko nao Zuchu wa kutoka pale WCB au wa kuachana na Diamond Platnumz, yani kambebesha mzigo mzito sana.
Aishi kwa raha sasa hivi.
Yaani Zuchu kwa mfano Diamond sasa akiaddress mwanamke mpya, ndio mwanzo na mwisho wa kumzungumzia Zuchu.
Zuchu naye ana dress mwanaume mpya wa Zuchu.
Haina shida, yani hiyo haina shida.
Alafu sasa itakuwa lazima atazungumziwa Zuchu.
Yaani unajua tunaangalia nguvu. Wewe ni ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa sababu gani unajua nakwambia, subiri nikwambia, subiri.
Ngoja nikwambie, ngoja.
Wanawake ambao Diamond amedate nao na wazungumzia akina Tanasha, akina Zari, au wote sio wanawake ambao walikuwa wanaishi Tanzania.
Haya, baada ya kuwa na wanaume wapya
Kwa baada ya kuachana na Diamond wote wakarudi kwao.
wanaishi? Hamisa si alikuwa anaishi Tanzania?
Nani? Hamisa? Asa Hamisa azungumziwe Hamisa.
Hamisa afu
Baada ya kuachana na Diamond Hamisa alikuwa azungumziwe.
alikuwa anazungumziwa, lazima umweke Diamond kwanza.
Sema
Si ndio? Sio unaelewa? Yaani
hata subiri, hata sasa hivi Hamisa azungumzii penzi lake na Aziz Ki.
kwa sababu tayari yani ngoja nikwambie kitu, sawa? Kuna ile kuwa flat kwamba upo, umeshanielewa? Kuna kuwa upo. Kuna watu hawamfuatilia Hamisa ila wanazungumzia kile ambacho anakifanya kwa wakati hiyo moment, si ndio?
Sasa Zuchu watu watamfuatilia.
Lakini Zuchu
Yaani kuna watu mimi naamini lazima watamfuatilia Zuchu kitu gani na yeye mwenyewe ata
kumfuatilia na kumzungumzia ni vitu viwili tofauti. Angalia kitu, ngoja nikupe mfano. Unajua unanichanganya alafu natumia nguvu kubwa kuelekeza wewe badala niwaelekeze watu. Unasikia? Mfano,
Yeah.
reality show ambayo amefanya Diamond, si ndio?
Yeah.
Kila kitu ambacho kimefanyika kule kinamhusu Diamond na maisha yake. Lakini kwa nini wanamweka Zuchu?
Amemzungumzia kwenye reality show mwe.
Amemzungumzia, sawa? Kwa nini imekuwa story kubwa na watu wakaifuatilia ile reality show? Wameifuatilia kwa sababu ya Zuchu au kwa sababu mambo ambayo ameyafanya Diamond?
Sababu mambo ambayo ameyafanya Diamond.
Ushanielewa sasa?
Yeah.
Maana yake ni nini? Huyu mchizi Diamond akiamua, sawa?
Yeah, of course.
Zuchu sikaondoka.
Yeah.
Akikaa kwenye mic akazungumza sababu za Zuchu kuondoka WCB, tayari kapoteza kabisa mvuto wa Zuchu.
Ngoja sasa, subiri bwana.
Kwa sababu unamkumbuka kuna, ngoja nimalizie hii afu utasema. Kuna kijana mmoja anaitwa Mtiga Abdalla.
Abdallah Mtiga,
Alikuwa anafanya voice over pale Wasafi za nini?
The Storybook.
The Storybook, si ndio?
Yeah.
Diamond alisema kwamba vijana wana 1 2 3, yani aliongea kwenye upande ambao yule kijana yeye ndo mwenye matatizo, sio kampuni yetu. Nini kimetokea? Yule kijana hivi karibuni, mwaka jana mwishoni mwishoni, aliandika bwana Diamond nini? Yaani anamuomba ni kama kuna kitu alikosea, msamee. Maana yake nini? Nguvu ya Diamond ni kubwa kuliko ya Zuchu. Haya, nakuachia mic, ongea.
Kwa hiyo subiri. Yaani kwa ambavyo mimi hapa nimekuunderstand kwamba Zuchu sasa hivi anazungumziwa sikiliza, Zuchu sasa hivi anazungumziwa sababu ya Diamond, na Zuchu watu wanamfuatilia kwa sababu anapita na upepo wa Diamond.
Kwa sababu sio anapita na upepo wa Diamond kwa sababu yuko na Diamond.
Sasa si ndio? Sasa yuko na Diamond na anatembea na upepo wa Diamond.
Hizo ndo sababu ambazo mimi nimekwambia na ndio uhalisia.
Na hicho ndio kinachomfanya Zuchu asitoke WCB.
Kwani
Ashindwe kutoka WCB.
nilichokwambia ashindwe kutoka WCB, nilikwambia sababu ya msingi ni kwamba hakuna msanii wa kike yoyote ambaye yuko juu yake pale.
Yeah.
Sawa? Hayupo. Sasa anapotoka WCB, sawa, anaenda kucompete na nani?
Nandy.
Nandy sio msanii wa kusema anashindana.
Basi Sarafina.
Hao ni wasanii ambao wanafanya kazi bado hawajafika huko ambako yuko Zuchu. Sio kwa, yani kwamba wapo wanafanya kazi yao kwa
Kwani sasa hivi Zuchu ana compete na nani?
hayupo, anakompete na watu wa nje, na kwa sababu anakompete na watu wa nje
Basi ataendelea kucompete na watu wa nje.
peke yake na management hiyo alionayo sasa hivi, kwa sababu pale mkono uliopo ni wa Diamond.
Asi ana management nyingine.
Yaani kama vile unajua, ni kama vile unasikia unawasiliana na Diamond kupitia mtu fulani. Yaani bila yule mtu wewe uwasiliani naye. Ndio hicho sasa mimi nakwambia. Sawa. Wewe pia mtazamaji unaweza ukatuambia, maana namuelekeza kijana wangu hapa haelewi kwamba Zuchu wengi wanamfuatilia. Sawa, anajua kuimba, anafanya vizuri, anaimba vizuri, ana utunzi mzuri, kila kitu ni kizuri. Lakini hebu ziweke hizo nyimbo zake za Zuchu zote, sawa?
Hata ya mwenyewe ni mzuri.
Alafu futa jina la Diamond.
Alafu
Yaani tufanye tu hivi kwamba nyimbo zake Zuchu zote afu futa tu jina la Diamond, kama utamuona utamtafuta kwa tochi.
Sukari.
Achana sukari, yani achana, yani muweke tu na sukari zake na nini. Kwani sukari imeenda kwa sababu gani bro?
Location, video jinsi ilivyo.
Ile sukari imeenda kwa sababu pale nyuma kuna watu. Yaani unajua kuna vitu vingine unaweza ukawa unaamini. Ndio maana kuna wasanii unaamini kabisa kwamba hata kuna wachezaji anaamini mimi naweza nikajimanage mwenyewe. Lakini baada ya kujimanage unakuta hapati madili kwamba timu fulani inakuhitaji, nenda trial. Kwa nini? Kwa sababu hiyo michongo kuna watu ambao wanaijua, kina Salamu wamekaaga tu wenyewe. Kwa hiyo ukimkuta Salamu anachukua 80%, usishangae kwa sababu yeye ndo anaangalia kila kitu, anakutafutia hizo mambo.
Mimi naamini kitu, subiri. Mimi naamini Zuchu kama akitoka WCB na subiri, akitoka WCB na akiachana na Diamond kimahusiano, akapata management ambayo inajielewa na management kama management ya Harmonize na Zuchu mwenyewe, na subiri sasa, na Zuchu mwenyewe asiwe, subiri, si nani yule Majizo, eti Majizo nani, Chopa.
Kwamba atakuwa mkubwa. Tanzania hii management ipi? Wewe ngoja, hiyo ni topic nyingine kabisa. Harmonize ana management gani? Majizo ni sasa ile sio management. Chopa ni manager wa Harmonize, yani unajua, ngoja, hiyo ni topic nyingine kabisa. Ukizungumzia management, sawa? Manager anatakiwa awe na sauti kuliko msanii.
Nani? Sasa subiri.
Ushanielewa? Yani kama manager anatakiwa awe na sauti kuliko. Sasa mambo mengi Harmonize ambayo tunaona anafanya ni kama hamna manager.
Kwani Diamond mambo anafanya na
Angalia vitu anavyofanya Diamond, alafu utalinganisha na Harmonize.
sisi mambo anafanya Diamond ni ile tu tunamuona tu yupo karibu na Sallam SK.
Sio kuwa karibu na Salamu. Mfano hivi karibuni hapa tumeona Harmonize kashirikishwa na Mwijaku.
Kisha
Harmonize, Mwijaku na Stan Bakora.
Stand back. Ah, pale amewabless tu.
Unajua kuna vitu vingine ni vya msingi kama msanii ukivifanya vinakuharibu au vinakujenga. Ukizungumzia management ya Harmonize, ukiniambia management namkumbuka yule dada alikuwa anaitwa nani, Mjerumani. Pale ndiko kuna management. Umeshanielewa? Harmonize kwa asilimia kubwa anajisimamia. Mimi ninavyoonaga, yani kwa asilimia kubwa.
Na ndio maana sometimes akipata mahusiano ndo anawapa.
Yani kuna vitu anavifanya sio kwamba kuna
Ila kujisimamia hawezi.
nani Chopa sawa ni meneja wa Harmonize, lakini kuna vitu ambavyo Harmonize anavifanya watu huku nje tunaona hakuna meneja kwa sababu anafanya yeye tu. Tunaona yani kabisa kwamba hiki kinaonekana hiki mbona meneja angekuwepo hapa hiki kisingetokea.
So kwamba Harmonize ndo ametaka iwe hivyo.
Achana na swala la Harmonize. Turudi kwa Zuchu.
Zuchu, Zuhura.
Tukiwa tunamalizia, Zuchu hawezi kutoka WCB sio kwa sababu ya mahusiano, ila kwa sababu ya career yake ya muziki, sawa. Hakuna mtu ambaye anaweza akampe, hakuna management hapa Bongo, labda aende management za nje. Hakuna management hapa Bongo, management ambayo ina nguvu kuliko management ambayo iko WCB pale, ambayo inaweza ikampush Zuchu kutoka pale. Yani kwa mfano Zuchu si yuko pale akiwa WCB. Sasa management ipi ambayo itatokea izidi WCB hapa Bongo? Watu gani wenye vichwa ambao tunaona wana msanii fulani ambaye wamemvusha yupo kwenye wapo.
Wapo.
Sasa msanii yupi?
Bad Nation Mario.
Mtazamaji wa Bongo Touch, wa Bongo Touch tena. Bana, usisahau kusubscribe na kutuambia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Maoni yako ni muhimu sana, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Sisi tulikuwa tunatoa ni view yetu tu, ma perception yetu wazungu wanasema, vile ambavyo sisi tunafikiri, si ndio bana? Tuambie hapo pia maoni yako. I go by the name JS na
Yeah, you can call me Ramili.